Huyo binti unayemuona hapo ni binti ambaye amepata madhila, tunaweza tukasema au amekumbwa na hekaheka kutoka kwa mashoga zake ambao walikuwa wanaishi nao, mashoga pika pakua. Lakini chanzo cha hekaheka hiyo kumpata ni kwamba inasemekana kwamba huyo shoga Kidawa hapo Mbeya kazungumza maneno ya umbea kwa mashoga zake, hayo maneno yakawauma. Kwa hiyo kilichofuata, mashoga wakamtafuta shoga yao, ndo akaanza kumsuta na kumpiga kama unavyoona hiyo video hapo inavyoonyesha. Lakini mwenyewe nimezungumza naye, anadai kwamba yeye hajasema huo umbea. Haya, msikilize mwenyewe binti akiwa anazungumzia hekaheka ambayo imempata huko mtaani kwao, ya kusutwa, ya kuvuliwa nguo, kutembezwa na nguo za ndani tu mtaani, kisa ni mbea. Sikiliza hapo.
Pale kulikuwa na mama ndo mwenye nyumba anaitwa Mama hapo tulipokuwa tunakaa.
Hapo mlipokuwa mnakaa.
Yule mama mdogo mimi nikaa nikikaa naye tunaongea maneno tunamaliza kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe mimi nikiondoka na yeye huku akija mwingine anaongea naye. Kasema hivi, sijui mwingine naye anaambiwa kasema hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaa najikuta nipo katikati naambiwa mimi mbea, ili hali maneno labda kweli tumekaa wengi tumeongea, lile tendo limeongeleka, lakini maneno yote akaniangukia mimi.
Mm. Mm. Mm.
Aya, tukaitana, kuitana tukaulizana. Kama yani maana ilikuwa mwezi wa Ramadhani nakumbuka, kama msuto mpaka huyu msichana akaingizwa naye. Wakati mimi nilikuwa sina hata mazoea naye na sio rafiki yangu, nikashangaa imekuwaje.
Na yeye kaingizwa kwenye maneno.
Kumbe naye akaingizwa. Sema huyu mwenyewe akaja akajielezea anavyojua mwenyewe, yale mambo yakaisha. Mimi nikajua ashaisha, aendelei tena. Kumbe wale wenzangu bado yale mambo wanataka afanye nini? Yaendelee.
Maneno gani wanasema walikuwa wamewasema?
Yaani si maneno tu ya umbea, sijui nimeenda kwa huyu nimeombea au sijui mama yake kidonda chake kilikuwa kinanuka, mama kafanywa operation ya kisukari kakatwa mguu.
Mm.
Huyo msichana jina yake Kondo akasema mimi naombea ule, kwa sababu chanzo cha maneno mimi na yule tatu kugombana. Kwa hiyo ndo ikapelekea kila mtu sasa akaanza kusema maneno yake. Mbona yeye alikusema hivi? Mbona yeye kakusema hivi? Huyo mama mdogo sasa.
Mm.
Na kweli mimi yule mama mdogo nilikuwa nakaa naye naongea naye. Kwa hiyo yeye ndo anamaliza maneno, anaambia wale, mbona wewe kakuongelea hivi? Na wewe kakuongelea hivi. Kila mtu anamwambia anavyojua yeye. Mwisho wa siku kweli nikajikuta nze tuhuma zote mimi zimefanya nini?
Zimekujia wewe.
Zimenijia mimi za umbea. Basi kama mimi ndo niliongea, basi nisameni ili kusudi afanye nini? Yaishe tu. Hayo mengine asiendelee. Haya yakaisha, mimi nikaondoka zangu. Nikawa busy na mambo yangu. Basi kila siku mimi tena naendelea kusikia maneno.
Mhm.
Mara leo ameongea hiki, kesho ameongea hiki. Leo yani kila siku yanazuka tuseme kwa na muendelezo wa maneno.
Mm.
Hata akikutana na huyu saa nyingine anaweza akamuelezea. Chotea akakuzungumzia hivi na hivi. Mimi jina langu Latifa ila kula amezoea Chotea. Kwa hiyo mtoto wake hapa kaja akakuongelea hivi na hivi. Kwa hiyo najikuta huyu naye akienda kwa huyu chuki inazidi kuendelea. Maneno yanazidi kusambaa. Mimi nikawa sijajua nini chanzo. Basi mwisho wa siku wale kuna sehemu wakaenda, kuna mdada mimi wakaenda na hivyo hivyo kwa yule dada ili mradi mimi nao waongee maneno anichukie.
Mm.
Yule dada akamwambia basi kama nyinyi mnasema Latifa ananiongelea mimi kwenu, mbona na mimi nakaaga tunaongea mambo mengi. Kwa hiyo nyinyi lengo lenu mmekuja hapa ili niwaeleweje, Latifa mbea au Latifa vipi? Sasa sikujua yule mama mwenye na yeye akaambia nyinyi si mmeniletea umbea, ngoja na mimi niwatibu wenu. Wakatibuana pale, walivyoondoka, walivyotoka pale wao wakaanza kusema yule mama ndo kawaambia maneno, wakati wao ndo wametoka wameanza kwenda kuongea na yule mama.
Mm.
Basi wale ndo wakasema sasa kuanzia leo hapa Buguruni atakuwa kai, tutamdhalilisha, tutamfedhesha na tutamwaibisha kama yeye alivyotudhalilisha sie. Kweli siku mimi natoka zangu Sharifu Shamba, niko Bungoni, napita niko na huyu msichana, nasikia watu wananiita Chotile, wako wawili tatu na msichana mmoja anaitwa Zamda. Nikasimama, kusimama tusubiri hapo hapo. Wakasogea mpaka pale tulipokaa, bora tukuulize kuna maneno si ngambia jamani, sikizeni niwaambie ni mwezi wa Ramadhani afu mimi sipendi makelele. La kwanza, la pili nimefunga. Ngojeni nikafuturu hapo mlipo, mimi nitawafuata. Wao wakawataki. Basi wewe tatu kabidi achukue simu, maneno akaanza eka eka nini nini, akawapigia simu wenzie. Ndo walivyokuja, walikuwa kundi kama la watu 10 na zaidi. Tukatokea Bungoni, wakawa wananipeleka hapo kwenye nyumba yao. Basi kabidi mimi tu kwa sababu niko peke yangu hapo sikuweza tena kuwajibu lolote. Tukatoka mpaka hapo tukafika hadi kwao. Tukafika kwao wakafunga mlango huko wa ndani na mlango wa nje.
Mm.
Kulikuwa hamna umeme, wakanunua umeme, wakaanza kunimwagia maji, wakaanza kunipiga, kila mtu akanishambulia anavyojua yeye. Ndio vile yale makelele yasikia mbea, sijui nini na nini, akome maneno kibao. Wakanipokonya simu yangu. Kumaliza hapo dela ile wakanichania mpaka dela, nikabaki tu na tight na sidilia. Akatokea tu mdada jina yake Zamda, huyo huyo kwenye kundi hilo.
Akachukua dela lake akanigaia. Kwa hiyo wale kilichofuata wakawa wananitembeza mtaa hadi mtaa.
Ukiwa na skin tight.
Ni muda nimevaa dira. Wakawa wananitembeza mtaa hadi mtaa, huku wanapiga makelele, wanashangilia, huyo mama ndo anapiga makelele. Piga sijui kelele kwa mbea wake, sijui nini, maneno kibao. Mitaa yote. Nikambaka tukafika kwa huyo Tatu. Sasa lengo lao kunipitisha hivyo niende kwa huyo mama yake Tatu. Kweli nikafika pale mpaka kwa yule mama yake Tatu. Nilivyofika akauli yule mama akashangaa mimi tu nilipofika, maana wao wananishurutisha, nikamwambia yule mama msamaha kweli. Mimi nilipofika nikafikia kumpigia magoti, mama sana shangaa. Huyu ananipigia magoti kafanyaje? Au kwa kosa gani? Ndio mama mdogo akaanza kujielezea, huyu alikaa akakuzungumzia, wewe sijui kwako kunanuka, kidonda chako kinanuka, maneno kibao anamaliza. Yule mama ukijiangalia ile hali anayo, ikabidi kwanza kama ashikwe na simanzi. Akasema sasa kama kaongea na mimi nishakuwa mzazi nitamfanyeje? Nina haki ya kumsamee. Mimi nimemsamee, ila mkikaa mkiongea maneno yenu msipende kunishirikisha, mimi sijapenda hii hali ilionipata. Basi wao wakawa wananitoa nje, waendelee tena kunishambulia. Wakati wananitoa nje, huyo Tatu dada yake sasa anaitwa Safina, ndio ikabidi yule dada aniite, akaja pale kwenye lile kundi akauliza Latifa yuko wapi? Mdau mimi niko mbele nimezingirwa na watu. Yule pale ndo akaja akanichomoa kwenye lile kundi la watu, akaniingiza ndani. Kuniingiza ndani akaniambia sasa tuone hapa nani aje akushike akupige. Hakuna mtu yote kukupiga. Nguo zako ulizokuwa umevaa ziko wapi? Nikamwambia nguo zote mimi wamezichukua wao, wamezing'ang'ania. Akaniambia tulia humu ndani. Mdau nipo na huyu msichana ndo akaniambia kaa hapa, naenda kukuchukulia dela lako na simu yako. Kufika kule wakampa tu dela, mdau dela limechanika, yani alifai. Simu akakataa kumpa, akamwambia simu hatumpi, dela lake ndo hilo. Yule dada alichofanya tu akaingia kabatini akanipa dela nivae, akaniitia bodaboda, mimi nikaondoka. Kwa hiyo nilichofuata pale ndo nikachukua maamuzi ya kwenda polisi, kwa sababu nilikuwa najisikia naumwa na maumivu nini, ndo nikaenda polisi. Kwenda polisi na ndo kaa na hizo video, kumbe wakati wananipiga vile walichukua video wakazisambaza zile video mitandaoni.
Na video mlisambaza Facebook.
Wakawa wameandikaje?
Kuliko umbea uache.
Nyamaza.
Futa machozi, endelea na kitabu.
Mwache mwenzio.
Mzee wamenani wamempiga.
Hapo mbali kumchukua video mwenzenu mnamdhalilisha, ndo mbaya. Mnamsema Facebook
Hey.
Basi ndo wakati ule mavideo wakaanza kuweka status, kila mtu anaandika video, kwa sababu mimi simu kubwa nilikuwa sina, watu ndo wakawa wanaona.
wapi kote. Facebook.
Basi ndo ikabidi niende polisi. Nilienda polisi nikafungua shtaka la ushambuliaji.
Simu yako hawajakupa mpaka leo?
Simu yangu pale ilitakiwa siku hiyo hawezi mtuhumiwa mmoja kutoka mpaka simu yangu iletwe. Kwa hiyo wakaileta kama polisi.
Polisi. Kwa hiyo unayo. Au na wewe ulisema kweli maneno ya umbea?
Mimi wala sikusema.
Sasa unajua gani mambo ya wasichana jamaa, kila mwanamke ambaye sio mbea.
Mambo ya kuongea.
Ah, wote wa mbea.
Wanawake wote wambea?
Mimi sitaki, wanawake wa mbea dunia. Nimezoea, lakini kwa hiyo hauni.
Oh.
Wote wa mbea, lakini unajua kuna ile mtu mnyonge, ukiwa mnyonge lazima watu wakuonee.
Yaje wakawa ndugu zao wananiita, basi kama vipi, kaeni muyaongee yaishe, kwa sababu nyinyi wote majamaa marafiki sijui nini na nini. Sawa, nikamwambia basi nilipeni nini 500,000, kwa sababu nilipoteza pesa zangu pilika za ugomvi, nipeni hiyo 500,000. Wao walivyotoka pale wakakubali, kwa sababu siku hizo walitolewa kwa dhamana pale polisi.
Sasa kwa bila vipi usuke mimi nikatamani nilikuwa nakuogopa.
Kumbe walivyotoka walichokifanya vorudi mitaani, wanasema mimi sijui nina shida hela ya godoro, kwa hiyo nataka hiyo hela nikanunue godoro, na hawezi kunipa hiyo 500,000, watanipa 300,000 sijui na nini. Nikamwambia mimi sina shida hela ya godoro, mimi nataka haki yangu. Kwa sababu hata kama uombea nitakuwa nimeongea, hawana haki ya wao kunidhalilisha mpaka kufanya vile kuniacha uchi. Sijawahi kuona mbea afikia hatua ile kuacha uchi, kudhalilishwa mitandaoni. Basi wao wangenipiga au wangefanya nini, madoo ya maji wananimwagia, wanafanya nini?
Kupigwa kiasi kile, midoo ya maji.
Mimi sina nilichowakosea kikubwa mno mpaka kufikia kule. Sasa mimi hela yao siitaki na wala sina chochote ninachohitaji kutoka kwao. Ila kama kweli walichonifanyia wao ni kitendo cha kufanywa binadamu na sheria inaruhusu binadamu wa kawaida afanywe vile, mimi sitaki pesa, mimi nataka tu sheria inisimamie nipate haki yangu. Wao wabaki kama mimi mbea, kama sio mbea ndo nishakuwa na ndo nishatokea, lakini mimi ninachokitaka ni haki yangu. Kwa sababu hata wao walikuwa wanapambania haki yao kwangu, mimi si mbea, lakini sio kwa staili ile
Ya kukudhalilisha.
ya kunidhalilisha. Mimi huko kote nishatoka, nipo kwenye kunidhalilisha. Kwa nini wanifedheshe kiasi kile? Mitandaoni kote hizo video zote mtu, yani kila mtu unapopita watu wanazo. Kwa kosa gani kubwa mno nilowafanyia?
Lakini mashoga nilipowatafuta kutaka kujua ukweli kuhusiana na hilo, mashoga hawakuwa tayari kuzungumza na mimi. Usiache kupita katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na mengi yanayotokea mtaani kwetu.